Bongo Trendy TV.
Tamasha. Hakuna stage ambayo imewekwa kama hiyo. Stage ambayo ya hadhi ya nyota 5. Unaona vizuri, lakini pia tunawaruhusu watu kujifunza kupitia sisi EFM. Kujifunza sio ujinga, kwa sababu kujifunza ni moja wapo ya kutaka kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo tunawaita watu waje wajifunze stage, sound. Nadhani umemwona mkurugenzi mwenyewe.
Majizo.
Vitu ni vipi? Hakuna kitu pale ambacho kina kutu. Hakuna kitu kenye kutu. Sio kufuli segerea ile useme kuna kutu. Vitu vyote ni new brand na vina brand, yani kwamba hatujakodisha. Unajua mnaweza mkafanya vitu afu mkawa mmekodisha, sio vya kwenu. Sisi vitu vyetu hatujakodisha. Mmeona container zimeshuka zaidi ya 6. Zimeshusha vitu vipya. Na hiyo niwaambieni ni logo. Ni logo. Sasa jiulize, yule baba leo akili zake zingemruhusu afunge vyote container nne. Kuna nini hapa? Watu wakawa wasingelala. Hapa tu wenyewe imeitwa maombi 4. Watu wanaomba mziki upunguzwe. Ukiwa uko Msasani unasikia mziki. Unatokea Mwenge unasikia mziki. Ndio mjifunze. Watu wa Tegeta wanaosikia mziki. Sisi ni watu tofauti. Tukisema miaka 10 tunamaanisha hii sio semina. Hii ni event ya miaka 10, lakini pia tunasema muungano, miaka 60 ya muungano.
Sure. Kumbuka mimi nataka tuzungumzie hii list ya wasanii. Watu wameogopa ujue. Wasanii ambao mmewaweka hapa nikisema niwataje.
Wewe uogope.
Watu wanajiuliza why, mbona wasanii wakubwa wote wako hapa leo hii? Harmonize yuko hapa, Vanny Boy, Rayvanny, Nandy, wasanii wote Marioo,
Yuko hapa, Marioo yuko hapa. Leo hakuna matata inasikika live hapa. Lakini bila kusahau hapa leo wasanii wako zaidi ya wasanii 40, si mchezo. Bongo Flava, lakini pia kwenye muziki ambao una trend za singeli, unaona vizuri. Dulla Makabila yuko hapa, bila kusahau Chino yuko hapa, unaona vizuri, Wanamani, Jaiva yuko hapa, Dayo yuko hapa, unaona vizuri, Manfongo yuko hapa, unaona vizuri, Balaives yuko hapa.
Jaiva,
Sasa nani leo ambao unamfanya isiwe hapa? Wa moto wako hapa, bila kusahau Misso Misondo wako hapa, wazao makoti.
Mzee wa Makoti yuko hapa.
Kwa ni jambo kubwa tukizungumzia miaka 60 ya muungano, lakini leo tunasema sisi kwetu tunajivunia kwa sababu imezaa ndani ya miaka 60 ya muungano, imezaa miaka 10 ya EFM.
Lakini hapo hapo kumbuka watu wote wanalifananisha tamasha hili, huenda limekuwa ni kigezo cha kwenda kulifunika tamasha ambalo linaenda kufanyika kesho pale kiwanja cha Kijitonyama.
Ndivyo upande wa pili. Wanaruhusiwa kuiga, mnaruhusiwa kushindana, ila mtashinda. Ndio maana nimekuambia tunawaruhusu kujifunza vitu ambavyo viko hapa. Kujifunza sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu angalia stage, angalia maudhui, angalia ubunifu ambao hufanyika hapa. Lakini pia angalia umati. Kuna mvua leo. Niambie kama mganga wako unaye.
Kesho itakuwaje?
Mganga wako unaye mwenye mijino ya njano kama kuna mahindi ya Mbeya. Ona kuna mvua lakini hakuna kiumbe. Tangu watu wameanza kukaa hapa mvua inapiga chwa chwa, tukasema hapana. Sisi Waswahili, hususan mimi ndio nilifunga mvua hapa. Na anayeweza, wewe umeona mwenyewe na michubuko humu kwenye boxer. Kuhakikisha jambo limeenda. Ujue kama sisi wengine tumezaliwa tunajua kama mimi napenda uchawi kukata kula. Wewe fanya mchezo kuingia jogoo hapa kwa hapa lina sugu. Jogoo jeupe mio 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 mio. Mvua iko wapi? Lakini jana watu walionekana saa 3. Tunawapa salamu, salamu, hi.
Miaka 60, tunazungumzia miaka 60 ya muungano wa Tanzania. Tunaona baadhi ya picha ya viongozi wakubwa kabisa imewekwa pale ambao wamefanya uasisi wa nchi hii mpaka leo tumekuwa na furaha na amani kabisa. Tuzungumzie miaka 60 ya uhuru.
Kwanza kipekee kabisa sisi tunashukuru serikali yetu, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini Amiri Jeshi Mkuu, unaona vizuri Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika hii miaka yake mitatu ambayo Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya kuweza kuwa kwenye utumishi, utumishi uliotukuka, utumishi mzuri, utumishi ambao kila Mtanzania anajivunia. Naomba tusikie hapa, kujivunia cha kwanza ni kuwa na amani na uhuru wa kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kujitafutia kipato chako. Hakuna rais anayemletea mtu kula nyumbani kwake, lakini ule uhuru wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta riziki yako na familia. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, ni jambo kubwa, lakini pia kuyaenzi au kuwaenzi wale ambao walipita nyuma yake. Unaona vizuri, tukianza na hayati Julius Kambarage Nyerere, akaja Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, tukaja Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ameingia Kikwete ambaye yupo baba yetu Msoga, anaendelea Msoga sasa anakula mahindi ya kuchoma.
Mwinyi
Unaona vizuri, jambo zuri. Hii yote inaonekana kwamba mama anajua wapi anaupiga mwingi. Tukianza kupiga mwingi, maana ukiambia tu mama anaupiga mwingi wananuna. Kwa sababu kutukana. Lakini tuje uize mama yake kaupiga mwingi.
yuko wapi?
Yuko wapi? Kuna watu wanawake wangapi watekeza watoto?
Lakini sio tukisema mambo na upiga mwingi, Watanzania tupo hali sawa, tunatafuta riziki zetu kila siku kwenye ustandard wa hali sawa. Unaona vizuri eh? Mheshimiwa Rais ameweka jinsi gani unaona uchumi ulivyokwenda sawa, unaona jinsi gani mabiashara vijana leo hii vijana una hela yako uulizwi, kwa sababu unafanya kazi ambayo inaaminika, sio kazi mbaya, sio kazi ya kuhujumu uchumi. Ni jambo kubwa sana kwa serikali yetu ya awamu ya sita chini yake Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza na tunasema mama, Mungu akubariki, endelea na kazi, wanao tuko nyuma tunakungoja. Sawa na baba, unajua siku zote hata kama mama utasimama umezaa kwa uchungu, lakini baba ni baba tu. Nimekipenda kile kitu, of course pia Rifanki alichoweza kusimama kama baba, na nimekuwa habari ambazo ninazo, Marioo amefuata process zote za kifamilia. Kwa mimi nawaambia all the best kwa mjomba wangu na mimi babu mtarajiwa. Mama Kajala ni bibi mtarajiwa, bibi in town, unaona. Lakini pia mimi pia ni babu mtarajiwa, maana mimi mjomba wake Paula. Kwa hiyo nampongeza sana Paula, namwambia tu Marioo, hatutaki mtoto wa pili, tunachotaka ndoa. Stop Marioo. Marioo tutakuloga sisi. Tutakuloga sisi Marioo, tutakuwa zezetu, tutakuwa za mwamwa. Usese na familia kina Paula. Tunataka ndoa.
Lakini watu wanajiuliza bwana, kumbuka siku ile mimi nilikuwa pale Masaki, watu wanajiuliza mbona familia ya Paula imeonekana mama na vitu vinginevyo, lakini kwa upande wa Marioo wazazi wake au familia yake haikuweza kuapia pale warehouse.
Labda maybe niliona dada zake Marioo, labda hakutaka kuonekana kwenye kamera, lakini kwamba kitu kimoja, wakubali wasikubali, mtoto wao ndo kashapenda. Mama, tunachoomba kwako sisi ni radhi tu ya kumridhia mtoto afanye jambo jema, afanye jambo baya, jambo zuri, na yule mtoto wa kiume. Unaona vizuri, mimi nimpongeze Marioo kwenye msimamo huo, nimpongeze mno. Wakubali wasikubali, mjukuu ndo nini anakuja, na kama dada yake Marioo hajakubali, shangazi yake ndo nini anakuja, ataitwa auntie tu, ataitwa bibi tu, mama mkuu. Kwa kile kitu kizuri, maamuzi. Na wengine hawapendi kuexpose familia zao kwenye nini, kwenye mitandao.
Okay. Na uhusiano ile ambalo lile sasa hivi linavunja rekodi la ndugu yetu Harmonize na Poshi bwana. Watu wamekuwa kama wanazungumza bwana, wamezidi kuweka mahusiano yao wazi mpaka msibani. Watu wanaleta mahusiano mpaka msibani kweli. Kwa kukumbuka ile, una comment yote?
Wewe muone Harmonize sio kwa msusi. Bado afungue tu unanili Harmonize Hair Dressing Salon.
Anasema
Bado Harmonize afungue tu Harmonize Hair Dressing Salon.
sasa atakuwa anafanya kazi nyumbani.
Harmonize anasuka. Ndugu yangu, mapenzi yamemtokea Harmonize, mapenzi yamemtawala, mapenzi yamemgegela gegeja. Mapenzi yamefanya nini? Na enjoy ndugu yangu, wacheni enjoy ndugu yangu. Wacheni makonde watu enjoy. Jambo zito lile. Jambo limepata msemaji.
Mahaba kwa mahaba
Mahaba kwa mahaba amekuwa ndi ndi ndi. Kuna nini nafikiri?
mpaka msibani.
Hadi msibani. Harmonize sasa hivi bado kusuka vitunguu tu baebo. Kwa mchezo anasuka ile tano. Nataka nimwambie Harmonize kwa bibi siku mrekodi mkeo unamsuka ebo au vitunguu vya rasta vya maji ya moto. Kwa mchezo na Harmonize nini? Kitu kizuri, mimi nawapongeza, nawapenda. Mimi bahati nzuri wenyewe wote mnajua mimi nampenda Harmonize.
Napenda sana.
Watu daili neno kasi naisema. Yaani mimi nampenda Harmonize kuliko anavyofikiria. Mimi mwanangu vibaya mno.
Sana.
Yaani mimi hata huwezi kuvuka. Yaani mimi Harmonize hata nikosee vipi namchamba na ukweli namwambia. Upendo wangu sio kama nishindwe kumwambia akikosea, lakini nampenda kwa sababu ana respect, anatujua ndugu zake. Kama ndugu zake akili nyingine zina mafuta taa. Kuna muda tunalipuka, kuna muda tuko sawa. Kwa hivyo lakini kwangu the best aendelee kumsuka mke wetu Posh Queen ebo ebo.
Kumbuka, nashukuru sana.
Shukrani sana.
Bongo Trendy TV.